Sasa turudi kwenye upande wako wewe, ushawahi kumcheat mkeo?
Hapana, sijawahi.
Ni kwa sababu ya hizi kamera au?
No, sijawahi. Kweli.
Ah,
Sijawahi kumcheka.
ni kitu gani ulishawahi kukifanya wakati wa ndoa yako yote, wakati unaenda kuoa, wakati uko kwenye ndoa, ambacho unaweza kusema kwamba unakiregret sana, kwa nini nilikifanya? Na hata ikitokea mdogo wako yoyote au mtu wa pembeni akafanya kitu kama kile, utakaa kumwambia kwamba no, usipite hapo, hapo nilikosea.
Swali lako zuri sana, sijawahi kuulizwa swali hilo kabisa. Kiukweli katika vitu ambavyo mimi na regret ni ambavyo nimewahi kuvifanya kwenye kuoa ni kuwahi kuoa mapema. Mimi nilioa nikiwa na miaka 21.
Oh, okay.
Ndoa yangu ya kwanza. Zina, nilikuwa na miaka 21.
21. Naomba niingizie swali hapo hapo.
Mdogo sana. Sasa hivi na miaka 31. So 10 years ago.
Ilikuwa ni forced marriage ama wewe mwenyewe uliamua kuoa?
No. Mimi ni mtu wa dini. You understand? Kwa hiyo nilipokwenda kutafuta maisha kwa Zanzibar, sikutaka kuanza kutafuta maisha nikiwa sina mke. Na nisingeweza kukaa peke yangu, damu inachemka na nini, nakula mande, kuku na nini.
Usingeweza kuwa peke yako.
Kwa hiyo ilibidi lazima nioe.
Uoe.
Yaani nikawa binti mdogo zaidi yangu. You understand? Badala ya kuanza kutafuta maisha, nikaanza kupambania ndoa.
Kwanza kuoa.
The moment nakuja kukomaa kwenye ndoa, ndio nianze kutafuta maisha, muda ushakwenda.
Ushakwenda.
Nani anaanza kuajiri mtu ana umri mkubwa nini? So I had to kujitafuta mwenyewe, yani it was hard work. Kwa hiyo dini inasema kweli tuoe mapema, lakini kwa jinsi dunia ilivyo sasa, watu watafute maisha kwanza, ukishajiona umestabilize vizuri ndio uweze kuoa. Kwa hiyo mimi nisingemshauri ndugu yangu, rafiki yangu ama mtu yote ambaye ananihusu kuoa mapema, hasa kwenye kipindi cha miaka 20, 21, 22 ni hatari. Mimi na mdogo wangu anaoa kesho kutwa, ana miaka 27, si mbaya. Understand?
Lakini kuna interview yako moja nilisikiliza, unamshauri mtu aoe akiwa na miaka 30.
You understand? At least
Why umeweka 30? Kwa nini isiwe 29? Kwa nini isiwe, yani why from 30?
unajua 30 scientific ndio tunasema kwamba huyu mtu sasa ni mtu mzima, akili imekuwa matured enough. You understand? Kuanzia umri huo 30 at least you are matured enough.
30.
Unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe ya kiutu uzima ambayo hayana utoto mwingi. Na pia tunaamini by 30 ushapitia experience nyingi sana.
Sana.
At least unaweza kumhandle mtu. You understand? Kwa ndio maana huwa nilisema kwenye hiyo unayosema wewe kwamba at least from 30 mtu anaweza akasema okay, sasa hivi niko tayari kuoa. Kinyume na hapo usishauri.
Kwa ushauri wako mkubwa unaomwambia kijana ni kwamba asioe mapema.
Tafuta maisha kwanza.
Na kwa mtoto wa kike kuolewa,
Tafuta kwanza maisha. Same.
umri mzuri 30 huko huko.
Same. Same. Sababu ukisema sasa hivi umtegemea mwanaume, sisi wanaume sasa hivi tumekuwa tuna mambo mengi sana. Utamtegemea mtu atakuoa, utaishi naye kwenye ndoa miaka 10, siku out of nowhere akili imemlipuka, anakwenda kutafuta mtu mwingine, anakuacha wewe pale ni mama watoto wawili, watatu, wanne, huna maisha, huna kazi, na unaanza kujitafuta hali ya kuwa ni mama wa watoto kadhaa. Too late.
Lakini kuna hii kitu negative impact ya mwanamke akija kufanikiwa kabla ya ndoa. Inavyosemekana sana according to jamii na kijumla, kwamba mwanamke akishapata kipato fulani, obviously lazima ataona ndoa kwake sio, kwa sababu haitaongeza chochote kwenye maisha yake.
Okay.
Na hilo nalo unalizungumziaje?
Ni makuzi. Umeelewa? Kuna watu wamekuzwa vizuri kiasi ambacho hata afanikiwe vipi,
Hawezi?
sio ndoa tu, hata marafiki zake. Kuna watu wamekuzwa laki moja yake tu, marafiki tu walio karibu pia kwa siku hiyo watakuwa pumbavu kwake. So ni malezi. Sio kweli wanawake wote hawana akili hiyo tena, bali kuna wanawake wengine wakifanikiwa kwao wanakuwa kwa mama, kwa waume zao, wanapenda kuprovide, kuwa take care, understand, kuwajali na kadhalika.
Kwa waume zao.
Na kwa bahati nzuri hata mimi pia nimewahi kukutana na hizo situation. So yeah, sio kila mwanamke ana hiyo mentality. It depends na malezi ya mtu aliyolelewa nayo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ushawahi kutokea kumpiga mwanamke katika historia yako nzima hiyo ya kuoa mpaka sasa hivi uko kwenye ndoa?
Sio mwongo. Yes, Nimeshawahi kufanya hicho kitendo, lakini nilimpiga kipwani sana
Aha.
na iliwahi kuonekana hadharani. Mwanamke anapigwa na hela. Nimeshawahi kusema sana, nishawahi kufundisha sana.
Kwa hiyo zile mangumi zile hazipo zile, si ndio?
Mwanamke dhaifu, huwezi kutumia ngumi kwa mwanamke serious. Mwanamke unampiga na upande kanga, ama unachukua hela unaweka mkononi, unampiga nayo mgongoni, kwenye kichwa, kwenye makalio na wapi, ndio kumpiga kwake huko. Kwa hiyo anasikia maumivu, lakini at the same time yana faraja. Understand? Sio mwakinyo nini, mandonga, hapana. Hayo mambo yana sehemu yake bwana, sio katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo wakitaka kujua mapigo ya mwanamke anapigwa, yako yale ambayo tunayasema ya kimahaba, lakini sio hayo mengine.
Sio hayo mengine.
Mimi nimewahi kupiga kwa njia zangu hizo.
Kwa hujawahi kabisa kunyanyua mkono wako kwa njia za kawaida tunazozijua sisi. Wanakuona huko unajua. Hapa juzi kati kwenye mitandao ya kijamii turudi sasa kwa upande wako wewe, tuliona kwamba wewe na Madam Diva the Boss kwamba kulikuwa kuna taharuki moja ya kwamba mmeachana, lakini hapa juzi tena tukaona mpo pamoja. Wakati kwenye mnaenda kusign kitabu cha msiba huu ambao umetokea, mlikuwa mpo pamoja. Sasa tunataka tujue mpaka sasa hivi mmetuwekea yani question mark kubwa sana kwamba mpo pamoja, mmeachana. Kuna interview moja nilisikia unasema kwamba unakaa kwako na madam anakaa kwake. Hapo tu tukaliweka sawa kidogo.
Tumefiwa na Gardner G. Habash, Captain Legendary, na
Mungu ailaze roho yake mahali pema.
yes, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amin. Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini kupitia msiba wake, mimi na familia yangu tukaonekana pamoja kwenye msiba, japokuwa tulikuwa tuna changamoto kadhaa, lakini kipindi kile cha msiba ni nyakati za kuweka kila kitu pembeni na kuungana pamoja. Na bahati nzuri sana ninamfahamu bibie alivyo. Msiba kwake ni kitu ambacho hawezi kuchukua. Na Captain ni mtu ambaye amemlea kwenye tasnia, baba yake amlea kwenye tasnia. Kwa hiyo nilijua tu msiba huu lazima ungemshtua. So kuanzia mwanzo mpaka mwisho I had to be there. Mengine yote ni kama yalivyoonekana kwamba tumeonekana pamoja, basi sisi tuko pale pamoja.
Mko pamoja
Na mengine yote hebu kwanza yaachwe.
pembeni.
Najua aliyefanya hiyo habari ivume labda sio nini ni kwa sababu Mange alisema nchi, mimi naye nikasema vile, yeye naye akasema vile, lakini katikati pale kulikuwa kuna reality show. Kwa hiyo kuna vitu tulivifanya ili tu baadhi ya vitu viende kwenye reality, lakini vingine havikuwa na uhalisia, vingine kweli kulikuwa kuna uhalisia magonge design hiyo, lakini nafikiri ni vyema sana kwa sasa hivi yabaki kwanza
Yakiwa pembeni.
yakiwa nyuma ya pazia.
Hapo hapo narudi kwako, unazungumziaje lile swala la maisha yako ya ndoa yawepo katika mitandao ya kijamii? Ni kitu ambacho half half na uko sawa nacho ama you regret that? Ni kitu ambacho hukuwahi, yani ni kitu ambacho hakipo kabisa kwenye lane yako.
Kiukweli mimi hicho ni kitu kwangu hakipo kabisa. Na sipendi, honestly sipendi, lakini bahati mbaya upande mwingine ni upande ambao unapenda kupeleka mambo on public sana, tena kwa kiwango kikubwa sana. Na binafsi yangu mimi hiyo sio aina ya maisha ninayoipenda. Kwa hiyo there's a way na najutia, sipendi, na imeniharibia sana kwenye baadhi ya sehemu, sababu unakuta yeye akiwa na hasira anakwenda on public anakuongelea vibaya sana. Wakati mwingine ni hasira tu za ndoa na chuki yake tu ya ndoa, anakwenda kukuchafua ili usioe kwingineko, na sometimes havina ukweli baadhi ya vitu. Inatokea changamoto kubwa kiasi hicho, inaharibu kazi, inaharibu nini, lakini in reality hakuna anayependa hicho kitu.
Hakuna anayependa.
Hata wewe binafsi naamini pia hupendi hicho kitu, ama sio?
Yeah.
Ndio, hata wewe pia hupendi, kila mtu hapendi hicho kitu. So it's not a good thing.
Okay. Mshawahi kukaa chini labda kuongea, yani kuweka like hiki sasa, yani kuanzia hapa let's live private life na nini?
Yeah. Yes, sana sana sana. Na kuna kipindi mpaka ikawa tunahusisha baadhi ya watu, unajua bana, jamani, kuna 1 2 3, hebu tusaidieni kuongea na huyo mtu, fanyeni 1 2 3 4 ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo tumeliongea sana. Lakini alhamdulillah kuna namna limekwenda limezaa matunda and all that. So maisha yaendelee. Maisha yaendelee.
Leo tunajifunza mengi sana kutoka kwa, hebu tukute Sheikh Dr.
Dr. Abdulrazak, King of Love, Sheikh utakavyo.
Abdul Razak, King of Love. Tunajifunza mengi sana kutoka kwake. Tunataka uwape ushauri vijana wa wote wanaokutizama kupitia Twende Jikoni, ambao wameoa, ambao hawajaoa, una lolote lile la kuambia?
Kama umepata nafasi ya kuolewa, tunza ndoa yako. Sio kila mtu anaolewa na sio kila mtu ameoa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kama ni upo kwenye club ndoa, tuko pamoja kwenye hii club ya kuoa, tunza ndoa yako. Imetokea leo hii umeumwa ghafla, mwanandoa wako na mtu wa kwanza wa kukusimamia, kukupigania na kadhalika. Vifo vimekuwa vingi sana ghafla. You understand? We all need someone besides us ambaye atakuwa pale na sisi muda wote.
Yeah.
So kama uko kwenye ndoa, tunza ndoa yako. Na hata kama una mambo unafanya nje, basi hebu heshimu ndoa yako. Sababu kuna hiyo mentality kwamba wanaume kutulia ni ngumu. Siamini, lakini okay, kama ipo ipo, ila kwenye ndoa heshimu ndoa yako.
Ndoa yako.
Yep.